Na ndo maulama wakatuambia hakuna ndugu aliyemfaa nduguye kama Sayyiduna Musa alivyomfaa nduguye Sayyidina Harun. Siku ya Kiyama utakuwa kwanza kumkimbia.
Zamani tulikuwa tunaambiwa damu ni nzito kuliko maji.
Damu nzito.
Siku hizi wamesema, na ni hichi kizazi kipya wanasema kaa na watu vizuri, damu si nzito tena.
Allahu akbar. Na hii yote ni kwa taathiri ya kutoka nje ya mkono wa tatu, mkono wa adui ambaye kwamba anataka kugawa kati ya ndugu, na tukakumbushana sana umuhimu wa kuunga ndugu na kutahadharisha kutokamana na adui wa asili ambaye kwamba ni shetani na mawakili wake katika huu ulimwengu.
Na tumefika katika kipindi Jamii Yenye Furaha. Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikitumai msikilizaji unaendelea kuwa na asubuhi mwanana katika asubuhi yako ya Alhamis, ikiwa msikilizaji ni Alhamis ya 5 katika mwezi wa Dhulqaada au Dhulqaida kwa mujibu wa mwandamo wa humu nchini na Afrika Mashariki, na Alhamis ya 6 kwa mujibu wale wanaoandama nchi ya Saudi Arabia. Mwezi ni wa Dhulqaada ama Dhulqaida 1447 Hijria, iliyosawia na Alhamis ya 23 Aprili 2026. Basi karibu sana kwa mlahaka uliomwema, roho safi na moyo uliomkunjufu kwenye kipindi Jamii Yenye Furaha. Na kwa ajili hiyo Fadilatu Sheikh Mbarak Awes yuko hapa ndani kuweza kutunufaisha na kile ambacho Allah amemkadiria katika ilmu, na leo hii tutaweza kujifunza undugu kati ya Muhajireen na Answar. Ni undugu kati ya Muhajireen na Answar. Falyatafadhal Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika jamii yenye furaha. Tumeashiria katika wiki iliyopita kuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama baada ya kuhamia Madina alijenga ile jamii ya Madina kuwa ni jamii yenye furaha, na akachukua hatua kadhaa katika kipindi cha mwanzo kabisa cha kuingia katika mji wa Madina. Tukasema katika hatua za mwanzo aliochukua ni undugu aliofanya kati ya Aus na Khazraj, na tukasema vile vile hatua nyingine aliochukua ni ya Muhajireen na Ansar, ambayo kwamba itakuwa ni mada yetu ya leo. Kwa hivyo Aus na Khazraj tukasema walikuwa ni binamu, ni macousins, asili yao ni watu wa moja, ni ndugu kizazi, lakini wamekatana, wamekata kizazi, wamepigana. Yeah. Na hii yote ni kwa taathiri ya kutoka nje ya mkono wa tatu, mkono wa adui ambaye kwamba anataka kugawa kati ya ndugu, na tukakumbushana sana umuhimu wa kuunga ndugu na kutahadharisha kutokamana na adui wa asili ambaye kwamba ni shetani na mawakili wake katika huu ulimwengu. Na ukiangalia Sheikh Omar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ametaja ndugu zaidi ya mara 90, baadhi ya maulama wanasema mara 96. Hii idadi ni kubwa sana ya kutajwa ndugu katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini subhanallah, katika vitu vya kimaajabu vilivyoko katika Qur'ani ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia siku ya Kiyama na kutaja kuwa watu watawakimbia wengine, Mola atuambia yauma yafiru almar'u min akhihi.
Min akhi
Shona, siku ambayo kwamba mtu atamkimbia nduguye, ndugu kwanza, kisha ndo akasema wa ummihi wa abihi, na mamake na babake, shona, wa sahibati wa bani ila akhir al-aya.
wa abi
Sasa swala linakuja hapa, kawaida katika kizazi anayetangulizwa ni mzazi, mama, baba, unaona. Lakini mbona subhanallah siku ya Kiyama akatangulizwa ndugu katika kumkimbia? Maulama wakatuambia ni kwa sababu hapa duniani ukipatwa na matatizo unamkimbilia yeye, yeye ndo ngome yako, yeye ndo sanadi yako, ndo mtu uti wa mgongo wako, unaona.
ndugu
So ukipatwa na matatizo duniani unamkimbilia yeye. Kama vile duniani ulikuwa unamkimbilia yeye, siku ya Kiyama utakuwa wa kwanza kumkimbia.
Hatakuwa na usaidizi wowote. Kwa hivyo hii ikaonesha fadhila na utukufu wa ndugu, na namna gani ndugu anakuwa ndio sanadi yake. Na ndio maulama wakatuambia hakuna ndugu aliyemfaa nduguye kama Sayyiduna Musa alivyomfaa nduguye Sayyidina Harun.
Harun.
Maanake alipokuwa ana uzito katika matamshi, alimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, nijalie niwe na mwenzangu ambaye kwamba tutasaidiana naye katika jambo kama hili. Lakini hakuomba tu akakaa kimya. Pale pale akafanya iktirah, akapendekeza yupi huyo ambaye kwamba tutasaidiana naye, akamwambia Haruna akhi, Harun ndugu yangu, ushdud bihi azri wa ashriku fi amri ila akhiril ayat.
Akhi.
Na alipokuja akaambiwa sanashuddu adudaka bi akhika, tutakupa nguvu kwa kupitia nduguyo. Siku zote ndugu anakuwa ni wa kukupa nguvu, ni wa kukusaidia, ni wa kusimama na wewe. Na ndio maana wanasema hata ukawa una nguvu kiasi gani, bali hata ukawa simba, ikiwa huna ndugu wa kusimama na wewe, utamalizwa na fisi.
Sana.
Watakumaliza tu. Kwa hivyo ndugu ni sanad, ndugu ni dhar, ni mtu mgongo, ni nguzo muhimu sana katika maisha ya muumini ama katika maisha ya mtu katika huu ulimwengu. Katika visa vya kimaajabu wanasema Al-Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi, mmoja katika viongozi waliojulikana kwa umwagikaji damu.
Sana.
Al-Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi alishika watu watatu sana. Akaja mwanamke ambaye kwamba wanamhusu wote wale watu watatu. Mmoja ni mumewe, na mwingine ni mtoto wake, na mwingine ni ndugu yake.
Sana.
Sana. Akamuomba akamwambia, ya Amir, nakuomba, hao wote ni watu wangu wa karibu, nakuomba uwasamehe, kwa sababu alikuwa amepitisha hukumu ya kuwaua.
Wow.
Akaambia, nitakuruhusu uchague mmoja tu kati ya hao watatu. Sema yule utakayemchagua. Yule mama akaangalia hivi, akamwambia basi namchagua ndugu. Ina maana katika hukumu ya kuuliwa, asiuliwe ndugu.
Ndugu yake.
Sasa watu wakashangaa, na mmoja wapo ni yeye Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, kwa sababu kila mmoja alitarajia atachagua mtoto, lakini amemchagua ndugu.
Mtoto ama mume.
Yule Hajjaj akapatwa na fudhul, ataka kujua nini hasa kilichompelekea huyu mwanamke kuchagua ndugu. Akamuuliza yule mwanamke, akamwambia, azauju mawjud, mume yupo. Yani kama mume huyu atafariki, kuna wengine, atakuja mwingine ataoa. Siona. Wal akh wal ibnu maulud, na mtoto huzaliwa.
Kuzaliwa
Mwenyezi Mungu atanikirimu mwingine nitazaa. Lakini asema wal akhu mafqud, ndugu hakuna. Akinishopoka huyu, natoa wapi ndugu mwingine mimi?
mwingine.
Kwa namna alivyopendezwa na lile jibu, Hajjaj bin Yusuf Thaqafi akawaruhusu wote waende, hakuwa hata mmoja kati yao.
Subhanallah.
Hawa ndo watu walijua umuhimu wa ndugu, walijua uzito wao na thikali yao. Yule mmoja ameonekana amebeba ndugu yake, ndugu ana matatizo, amembeba, anapanda naye mlima, anaambiwa alhimlu thaqil, mzigo mzito huu. Akasema laisa hadha bihiml, huu si mzigo. Nini? Akamwambia hadha akhi, huyu ni ndugu yangu, ndugu yangu hawezi kuwa mzigo.
Ndugu yangu.
Hivyo ndugu hawezi kuwa mzigo kwa ndugu yake.
Kwa ndugu.
Lakini lilasaf, ya kusikitisha ni kwa tukiangalia jamii tunazoishi ndani yake, unaona ndugu amekuwa mizigo.
Sana.
Umeona? Unaona kuna karibia hakuna nyumba katika ailat na familia zilioko mijini kwetu na katika jamii zetu isipokuwa kuna matatizo kati ya ndugu.
Sana.
Na matatizo kutokamana na mambo ya kidunia yenye kusikitisha. Unapata watu wanateta kwa sababu ya mali. Kama wanavyosema wenye kusema, mali sisi twafaa kuyagawanya Sio mali yatugawanye sisi.
Gani sisi, subhanallah.
Umeona? Kwa sababu ya kitu cha kidunia ambacho kwamba kesho mtu tafariki kitarithiwa na wengine. Unaona?
Sana.
Kitakuja kutumiwa na wengine kabisa, na hesabu itakuwa ni juu yako kwa yale ambayo kwamba umeyafanya mpaka kuteta na ndugu zako. Kwa hivyo hii ilikuwa ni upande wa kwanza ambao kwamba ni undugu kati ya Aus na Khazraj. Sasa leo tunataka tuangalie upande wa pili ambao kwamba ni undugu kati ya Muhajirina na Ansar.
Na Ansar.
Katika mambo ambayo kwamba Mtume alifanya mwanzo mwanzo, baadhi ya maulama wa tafsiri wanasema baadhi ya maulama wa sera wanasema lilitokea katika mwezi wa 5 baada ya Mtume kuhamia Madina, wengine wanasema mwezi wa 8. Kifupi ni kabla ya vita vya Badr lilitokea swala hili la undugu. Tuliashiria katika kipindi kilichopita kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Makka kuja Madina na Muhajirina 450. 450 hapa ndo pana wake, pana watoto, sio 450 wote ni wanaume wakubwa.
Wanaume sana.
Naam. Alafu na huku akapambana na 500 ambao kwamba ni Ansar washasilimu. Kwa hivyo baada ya wale mabwana kufika Madina, taka tufahamu kuwa kwanza wale kwa lugha sasa labda tutaita ni refugees.
Sana.
Unaona? Wametoka katika mji wao, wamekuja mji mgeni, jambo la kwanza. Jambo la pili, wamekuja mifuko mitupu.
Sana.
Yeah. Ni ile namna ambayo kwamba hufanyika katika baadhi ya maeneo leo. Kukitokea vita kidogo, unaambiwa mtu ametoka na shati na suruali tu. Yani hata nguo mbili tatu za kuvaa hakuweza kubeba.
Kuweza kubeba.
Wale mabwana hawakuruhusiwa kuchukua chochote, na wale waliokuwa wamechuma wakawa na mali katika mji wa Makka waliambiwa yaache hapa hapa, hayo umeyachuma kwetu hautotoka nayo. Kwa hivyo wametoka watu hawana dirham hata moja, wametoka watu afwan hawana mali, wametoka watu ambao kwamba hawana, yani wameacha majumba yao, wameacha ardhi zao, wameacha kila kitu chao, wamerudi zero kabisa, wanaanza from scratch. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kwa uongozi udari na bora aliokuwa nao, akaja akafanya kitu kilichojulikana kama almuakha, undugu kati ya Muhajirina na Ansar. Baada ya wale Muhajirina kupatanishwa, Aus na Khazraj wakawa kitu kimoja, wakapatanishwa sasa Muhajirina na Ansar. Akawa anachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kutoka Muhajirina mmoja anamfanya ndugu na mmoja katika Ansar. Hili limetokea kati ya idadi Al-Imam Ibn al-Jawzi anasema ametaja majina 186, yani watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya undugu kati yao. Tumesema hakuhesabiwi watoto, watoto wanawekwa kando, ni wakubwa. Tayeb, swala litakuja, je, wanawake pia alifanya? Baadhi ya riwayati zinasema mpaka kwa wanawake alifanya ukhuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Majina yametajwa na baadhi ya maulama kati ya wale ambao kwamba wamefanywa ndugu huku na huku. Akachukuliwa kwa mfano Sayyidina Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah katika Muhajirina, akafanywa ndugu na Saad ibn Muadh. Na ili ujue kichwa cha Mtume hakikuwa kichwa cha kawaida. Hafanyi tu ndugu kiholela.
Sana.
Manake kwa nini Saad ibn Muadh kwa mfano asifanywe ndugu na Mus'ab ama asifanywe ndugu na Sayyidina Uthman ama yote, umeona? Yani ukifuatilia namna alivyounga Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata kuna vitu ambavyo kwamba vinaunganisha pande hizi mbili.
Sana.
Shona, zile shakhsia zao, personalities zao zinakaribiana. Sasa ukimwangalia Abu Ubaida kilikuwa ni kichwa cha uongozi. Unaona, katika upande wa idara, katika upande wa uongozi alikuwa hodari sana. Na vile vile ukija Saad ibn Muadh alikuwa ndo kiongozi wa Ansar.
Sana.
Kwa hivyo unaona vichwa vafaka karibu. Yani kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa somo kuchukua mtu mwenye personality tofauti kabisa na mwingine ukaweka pamoja, si sana kuendana, kutakuwa na mgongano kwa sababu kufahamiana itakuwa kuko chini, kutakwaruzana kwa ufupi.
Ndio. Sana.
Lakini vile vile ukiangalia upande mwingine ambao kwamba mara nyingi ndio hutajwa katika mifano, Saad ibn Rabi' na Abdurrahman ibn Auf. Ukimwangalia Abdurrahman ibn Auf katika Muhajirina alifanywa ndugu na Saad ibn Rabi' katika Ansar. Abdurrahman ibn Auf alikuwa ndio bilionea masahaba. Unaona?
Sana.
Kwa hivyo si kichwa cha kawaida, kichwa commercial, kichwa cha jua namna kuzitafuta senti ama hela ama pesa. Yeah. Lakini na vile vile Saad ibn Rabi' mwenyewe alikuwa akisema aghna al-ansar, yeye ndio tajiri zaidi mkubwa katika maansar. Kwa hivyo tajiri mkubwa katika Muhajirina na tajiri mkubwa katika Maansar wamewekwa pamoja, kwa sababu wote wana karibiana katika swala la biashara, katika swala la kuchuma mali.
Ansar.
Naam. Na kiswa maarufu sana kilichojulikana kati yao, Saad ibn Rabi' alimwambia Abdurrahman ibn Auf, haya mali yangu chukua nusu yake, na hizi nyumba zangu chagua moja uchukue. Na katika maajabu makubwa zaidi ambayo kwamba hayajaonekana katika tarikhi, na hawa wake zangu chagua moja, mimi nimpe talaka kaeda, akimaliza umuoe.
Subhanallah.
Latokea wapi hilo? Undugu ambao kwamba haujawahi kuonekana katika tarikhi. Kwanza huu undugu wenyewe maulama wanatuambia ni moja katika khasais za ummat Muhammad ama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo kwamba amehusishwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huu ndugu aliofanya kati ya Muhajirina na Ansar. Hakuna mtume yoyote mwingine amewahi kufanya kabla yake, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa Saad ibn Rabi anakuja kumwambia Abdurrahman ibn Auf, haya mali yangu chukua nusu yake. Tasawar Sheikh Omar, leo hapa ndani ya mji wa Nairobi aje tajiri mkubwa zaidi Nairobi, aseme chukua nusu ya mali yangu, utafanyaje?
Ndio. Ndio.
Vijana mtaani wanasema zare la mentali. Kumbe fursa ya dhahabu hiyo haiji mara mbili.
Ni mara mbili bwana hii.
Maana sasa kama tajiri wa Nairobi tuseme atakuwa anamiliki bilioni sijui 600 kwa mfano, Allahu a'lam, wanafika ngapi? Yani wewe una nusu bilioni 300 unazipata hivi bila kutoa jasho.
300.
Lakini subhanallah, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf hakuikubali hiyo ofa.
Subhanallah.
Na hapa ndo la kushangaza zaidi. La kushangaza sio Saad ibn Rabi', la shangaza, lakini la Saad ibn Rabi' kuofa nusu ya mali yake alishangazi zaidi ya Abdurrahman kukataa.
Kukataa sana.
Manake kwa ulimwengu wa kisasa, hasa kwa vijana ambao kwamba wataka pesa ya haraka kwa kupitia kamari, kwa kupitia sijui aviation, sijui kwa kupitia sijui Allahumma salli ala Muhammad, forex, na mambo mengi ambayo kwamba tunajua yanaendelea katika jamii, kutafuta pesa ya haraka.
Sana sana.
Kwa vijana waliozoea hayo, akisikia kwa Abdurrahman ibn Auf amekataa ofa kama hii, anaweza kumwona mwendawazimu. Pesa nyingi kama hizi tunazikataa. Lakini subhanallah, kama wanavyosema baadhi ya maulama, likiulizwa swali, wako wapi kina Saad ibn Rabi' katika zama zetu? Yani tajiri ambaye kwamba yuko tayari kupa nusu ya mali yake, wako wapi?
Ndio.
Mbona hakuna? Wanasema likiulizwa hilo swali, jawabu lake ni kuwa ni kwa sababu kina Abdurrahman ibn Auf hawapo. Wangekuwepo kina Abdurrahman ibn Auf wenye kuzikataa hizo ofa, wangepatikana pia kina Saad ibn Rabi', lakini hawapo hawa kina Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu.
Katika
Kitu alichomwambia, alimwambia dullani ala suq, mimi nijulishe soko liko wapi. Chona, nitakwenda kuanza chini kabisa. Ameanza from scratch, amejituma, shona, na hakuchukua muda mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwona hivi ananawiri, anapendeza, amevaa vizuri, amwambia Muhaim, kuna mabadiliko Abdurrahman, nini kimetokea? Amwambia Rasulullah, nimeoa mwanamke katika Ansar.
Mashallah.
Amwambia umempatia nini mahari yake? Amwambia nawa min dhahab, konde ya tende, saizi ya konde ya tende dhahabu.
Yala.
Shona, imagine kwa muda mchache tayari ashakusanya, ashapata mpaka dhahabu saizi ya konde ya tende. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akaenda sokoni, mpaka maulama wanasema namna alivyobarikiwa yule bwana, lau angetaka kuuza mchanga pia angeuuza mchanga, upatikana njiani bure, lakini anasema pia angeuza.
Subhanallah.
Bali yeye mwenyewe akijieleza akisema, hata raaituni law rafa'tu hajara latawaqa'tu an ajida tahtahu dhahaba, Ikafikia kiwango nikajiona hivi, lau mimi nitanyanyua jiwe basi nitapata dhahabu chini yake.
Ndio. Subhanallah.
Yani yale mali namna alivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamiminia. Naam. Kwa hivyo kukapigwa mifano adhimu mikubwa ya undugu ambao kwamba hujawahi kutokea kati ya nani, Muhajirina na Ansar. Na kubwa zaidi ni kuwa subhanallah, ule undugu ulifikia kiwango cha kurithiana. Yani mwanzo ule undugu ilikuwa anayefariki anamrithi ndugu yake, na si ndugu yake kidamu. Mpaka ilipokuja aya ikaondoa hiyo hukumu, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Na jamaa baadhi yao ni bora kurithi kuliko baadhi nyingine, yani kurithiana wao kwa wao ni aula. Ndio ikafutwa ile hukumu ya undugu huu wa kiimani kurithiana. Lakini walikuwa wanapendana kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim. Sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawapenda wale walohama kwenda kwao. Unajua saa nyingine mtu unafanya labda kwa maslahi ama unafanya kwa kukosa budi ama kwa kulazimishwa. Hawa walifanya kwa mapenzi, kwa mahaba, kuwasaidia wale ndugu zao, kuwashikilia, na hapa palipatikana manufaa pande zote mbili. Ikiwa wao waliwapa amani na usalama ndani ya mji wao, lakini vile vile wakawachunga, wakawahifadhi, wakawakaribisha ndani ya majumba yao. Nataka tufahamu na vile vile upande wa pili, na hii ni hikma kubwa Mtume ameitumia. Hawa Ansar wana miaka miwili mitatu tu katika Uislamu, wale Muhajirina washapiga miaka 13. Kwa hivyo wanapowekwa pamoja hivi karibu, ni fursa ya wale Ansari kupata kujua yaliyotokea miaka ya nyuma, jambo la kwanza, habari za mwanzo mwanzo za Uislamu, lakini vile vile kupata kufunzwa mingi ambayo kwamba tayari washawasomeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Darul Arqam ibn Abil Arqam na kwingineko.
Ndiyo.
Kwa hivyo wale Muhajirina wana ilmu ya siku nyingi, wana ujuzi wa siku nyingi, wana khibra siku nyingi, angalau Ansar watapata kutoka kwao. Kwa hivyo somo ambalo kwamba tutaikana tutoke nalo hapa ili tuishi katika jamii ambayo kwamba itakuwa ni yenye furaha ni kuwa kuna undugu wa ndani ambao kwamba unajulikana kama undugu wa kiimani.
Sana.
Nikisema wa ndani, kuna ule undugu mkubwa wa nje unaojulikana kama undugu wa kibinadamu. Kama alivyosema Sayyidina Ali radhiallahu anhu wa karramallahu wajha, anasema al-insanu asema imma akhun laka fi ddin au nadhirun laka fi lkhalq. Huyu mwanadamu ima atakuwa ni ndugu yako katika dini, yani nyote mko katika dini moja, ama ni mfano wako katika maumbile, ni ndugu yako katika ubinadamu. Kwa hivyo kuna undugu mkubwa zaidi wa kibinadamu hata kama tutatofautiana katika dini, lakini kuna na undugu wa kiimani. Huu undugu wa kiimani ni undugu mkubwa sana, kama wanavyosema maulama, al-ukhuwatu fillahi shajaratun la tuqasu bituliha. Undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni mti ambao kwamba haupimwi kwa urefu wake, walakin tuqasu biumqi judhuriha, lakini unapimwa kwa kukita mizizi yake. Kile ile mizizi ikikita vizuri chini katika ardhi, na maana hata upepo hauwezi kutingisha mti kama ule na kuuangusha. Huu ndo ukhuwa ambao kwamba ameujenga Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndo ule alioashiria Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Ukawa una haki unatakikana kupatikana ndani yake, lazima umpende, lazima umpendelee mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamiliki imani mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile ambacho kwamba anakipendelea nafsi yake.
Nafsi yake.
Lakini vile vile alipotaja alama za imani akasema, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ukitaka kupata dhauk na test ya imani, ni umpende mtu, haumpendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna mtu anaweza kumshika mwenzake si kwa ajili ya Allah? Naam, wapo ndugu kwa ajili ya masalih, Umeona?
Sana.
Na yale maslahi yakishakatika basi utamuona tena kati yako. Ndio yule mmoja anasema usijifakhiri kuwa una marafiki kwa idadi ya nywele zako. Sema siku utapatwa na matatizo ndio utajua kama wewe ni kiara ama kipara.
Kipara.
Una nywele hata moja. Moja katika watu wazima asema mimi, anamshangaa mtoto wake, anambia mimi nina marafiki sijui elfu ngapi. Amwambia mwanangu, mimi nimeishi miaka 70 katika ulimwengu na sikutoka isipokuwa na rafiki mmoja na nusu. Rafiki mmoja na nusu rafiki.
Na nusu.
Vijana shangaa. Unajua sasa vijana wetu kwa kuwa Facebook inamruhusu kuwa na friends sijui 5,000, anajifakhiri mtu kwamba mimi niko na friends 5,000. Wewe ukitaka kujua ni friends ama si friends, nenda kawatajie shida zako uone kama utasaidika.
5,000.
Anambia mimi nimetoka duniani na rafiki mmoja na nusu peke yake. Vipi rafiki mmoja na nusu? Mwambie ngoja nitakujulisha. Ili alieleze kwa maneno. Haya, akaenda akapangana. Yani ile habari ilimfikia mfalme, akataka kujua maana yake. Akamwambia nitakujuza. Waite watu katika kawanja kubwa, alafu tangaza kuwa mimi nimeiba katika nyumba ya mfalme na nanyongwa katika huo uwanja. Maana haya likafanywa hilo. Ilipokuwa yatakusimamishwa hukumu, akaja bwana mmoja akaambia la,
Sinyonge.
musimuue, si yeye afwan, mimi niko tayari kutoa gharama hicho kiloibiwa. Akaambia la, niko tayari kiwango chochote kitakachowekwa mimi nitamtolea. Akaambiwa la, huyo ameshikwa kwa tuhuma kuiba, atauliwa. Akaja mwingine akamwambia mmekosea nyinyi, aliyeiba si yeye, nilaiba mimi, kwa hivyo mimi ndo nafaa kusimamishiwa hukumu ya kuuliwa.
Hukumu.
Yule bwana akamwambia, umeona sasa, yule ambaye kwamba alikuwa tayari kutoa nafsi yake kwa ajili yangu, huyu ndo rafiki ndokuwa naye. Na yule ambaye kwamba alikuwa yuko tayari kutoa mali yake, yule ndo nusu rafiki.
Subhanallah.
Umeona? Sasa mimi miaka 70 nimeishi duniani, nimetoka na rafiki na nusu rafiki.
Na nusu rafiki.
Wewe unajifakhiri na rafiki kwa maelfu na maelfu. Naam. Kwa hivyo huu ukhuwa aliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhuwa wa mapenzi, ukhuwa wa kushikana, mpaka wanataja baadhi ya maulama, anataja Ibn Muflih akimnukuu kutoka kwa Saidina Umar, asema naweza kukaa usiku nikamwaza ndugu yangu, asema nikasema usiku mrefu sana.
Subhanallah.
Kwa nini usiku mrefu sana? Atamani mchana ufike apate kumuona ndugu yake.
Sana.
Anaona muda huu unakwenda polepole kabisa. Hebu niambie ni mshikamano na mapenzi kiasi gani aliokuwa kati yao. Na ni ndugu katika imani, si ndugu wa damu. Asema anatamani, asema ikifika alfajiri, baada ya salamu kwenye swala nageuza kichwa kulia kushoto, najaribu kumtafuta kama yuko. Nikimwona baada namfuata. Asema kama sikumuona, asema lazima mpatwe na tatizo, anamwendea nyumbani. Imma atamsafih, ama atamaanik, kama ilivyokuja katika riwaya, ima atamsalimia kwa mkono ama atampiga mapambaja na kumhag.
Ndio.
Umeona sio?
Sana.
Alafu angalia kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha musafaha, Na akasema atakayesalimiana mkono kwa mkono na ndugu yake, dhambi zitakuwa zinaanguka ama wanasamehewa dhambi zao.
Sofa.
Maulama wanatuambia kwa sababu kati ya kidole cha gumba na kidole cha shahada hapa katikati kuna mshipa unaitwa irqul mahabba, mshipa wa mahaba. Kwa hivyo kila mnapopeana ile mikono mkasafihiana, inazidi kujenga ile mahaba kati yenu na undugu.
Ndio.
Umeona? Na kila inapokosa, maanake siku hizi salamu zile za mbalimbali kutoka corona ije, kila mmoja ogopa kumsalimia mwenzake.
Kumgusa mwenzake.
Umeona? Kila salamu zikiwa za mbalimbali, ndio mnazidi kuweka gap kati yenu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akatuonesha njia za kujenga hizo ukhuwa, akatuwekea sala la Allahumma salli ala Muhammad, akatuwekea vitu ambavyo kwamba vinavunja huu ndugu. Akatuambia la tahasadu wala tabaghadu, wakunu ibadallahi ikhwana, kama tutakuja kueleza inshallah katika upande wa pili inshallah, sehemu ya pili. Wallahu a'lam.
Shukran sana Fadilatu Sheikh Mbarak Awes kwa hilo, ambapo msikilizaji tumeweza kujifunza umuhimu, uzito wa undugu. Siku hizi kuna msemo haswa umekuja Sheikh Mbarak, na sijui kama ushakufikia wenyewe, anakuambia keti na watu vizuri, damu si nzito tena.
Ya Latif.
Zamani tulikuwa tunaambiwa damu ni nzito kuliko maji.
Damu nzito
Siku hizi wamesema, na ni hichi kizazi kipya wanasema kaa na watu vizuri, damu si nzito tena.
Allahu Akbar, ya Latif.
Dakika 56 zimekatika msikilizaji, tupate mukhtasari kwa lugha ya Kimombo. Tukirudi baada ya saa 6 awamu yetu ya pili tutakuwa ni wenye kukamilisha msikilizaji tulipoanzia, na pia tutakuwa na fursa ya kukualika na wewe uhudhurie nasi msikilizaji moja kwa moja, aidha kwa njia ya simu au ujumbe mfupi. Cha msingi na cha sekondari, kidude hicho usikibonyeze msikilizaji, kiache papo hapo.